Mheshimiwa Rais wetu, ujenzi wa barabara ya Chunya Makongorosi kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 39 na thamani ya shilingi bilioni 9.7. Barabara hii ni kutoka Chunya kwenda Makongorosi ambako barabara imekamilika kwa zaidi ya asilimia 90, ambapo barabara hii ina uwezo inaelekea moja kwa moja Tabora, lakini barabara hii inakwenda moja kwa moja kupitia Itigi na kule kutokezea Sikonge. Ni barabara ya kimkakati, mtu ukitoka South Africa unapita hapo Matundasi, unakwenda moja kwa moja maeneo ya Makongorosi, unakwenda Binti Manyanga, Lupa, Tinga Tinga, utakwenda moja kwa moja Mamba na maeneo yote yale ambayo mnafahamu kwamba katika mkoa wetu wa Mbeya tuna jiografia kubwa hasa kwenye wilaya yetu ya Chunya. Kiwanda cha mifuko ya sandarusi, naomba turejeshe kiwanda hiki. Kiwanda hiki ambacho kinatumia malighafi ya uchafu utokanao na plastiki kina uwezo wa kuzalisha mabelo 15 hadi 20 kwa siku, na mabelo moja lina wastani wa kubeba mifuko 1000 ya sandarusi na wastani wa ajira 100 ziko hapo. Ningeomba nirudishie kwenye picha kile kiwanda ambacho kipo pale cha mifuko ya karatasi. Sisi Mbeya, na watu waelewe, sisi Mbeya tunasema tuleteeni takataka zinazoendana na plastiki, sio zingine. Tuleteeni takataka mkoa wa Mbeya, tuwatengenezeni mifuko ya plastiki. Mifuko hii ya kuhifadhia mazao inatokana na uchafu wa plastiki. Sisi tumetumia fursa ya uchafu wa plastiki, tunatumia ile matakataka yale, tunakuja kutengeneza kiwanda, ndio tunafungia kama vifungashio vya mpunga, mahindi kwenye mkoa wetu wa Mbeya.
Mkoa wetu ameuletea fedha nyingi katika sekta ya afya. Katika kipindi cha mwaka mmoja, mkoa wetu umepokea zaidi ya shilingi bilioni 20.3 katika sekta ya afya. Makofi kwa mama. Katika sekta ya elimu, ndani ya mwaka mmoja mkoa wetu umepokea shilingi bilioni 64.8. Katika sekta ya maji, mkoa wetu umepokea shilingi bilioni 19.5. Katika sekta ya miundombinu, mkoa wetu umepokea shilingi bilioni 41.7.
Kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya mwaka mmoja. Ametuwezesha kwa kiasi kikubwa ya maendeleo ndani ya wilaya zetu. Na nimwahidi au tumwahidi mimi pamoja na wenzangu kuendelea kusimamia maendeleo katika wilaya zetu, kuhakikisha fedha zinatumika vizuri na wananchi wanapata huduma inayostahili.
Yote yaliyozungumzwa katika miradi yote nadhani nimeona yaliyofanyika, lakini pia kikubwa ambacho pia mama amekifanya kama Rais wa Jamhuri ya Muungano, amesimamia sana misingi ambayo imeasisiwa na viongozi wetu. Amesimamia amani, utulivu, umoja na mshikamano wa Watanzania.
Sisi wawekezaji, mara nyingi mazingira ya uwekezaji yanategemea sana mfumo wa kiongozi aliyopo madarakani. Mheshimiwa Mama Samia amekuwa mwanadiplomasia mzuri, ametuletea wawekezaji wengi ambao wamekuwa wametufundisha na sisi, na tumekuwa tunapata muda wa kudebate au kuanza kujadiliana na wenzetu wanafanya nini. Leo hii tunavyoongea, wawekezaji wengi wamefika, na mimi mmojawapo ni mwekezaji kwenye sekta ya elimu. Ninavyoongea hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi namiliki shule hapa kwako mkoani Mbeya, nimeanzisha mwaka jana na mpaka ninavyoongea sasa nafasi zimejaa. Hii ni fursa kubwa kwa wazazi na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa njia rahisi na kurahisisha mazingira ya watu wanaoitwa wawekezaji. Mwisho.
Kwa takriban miaka mingi nchini Tanzania kumekuwa na kilio kikubwa na changamoto kubwa ya baadhi ya makundi ya vijana wetu kukosa fursa ya elimu. Mnakumbuka vijana wetu hususani vijana watoto wa kike wamekuwa wakishindwa kupata haki ya elimu. Tunafahamu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki na usawa katika elimu, lakini miaka mingi vijana wetu wengi ambao walikuwa wanashindwa kuendelea na masomo kutokana na matatizo ya mimba na utoro, lakini ndani Mwaka mmoja rais wetu Hassan amekwenda kupatia ufumbuzi tatizo ambalo limekuwepo nchini kwa miaka mingi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.